Kamau Njuguna. I'm the son of the late General Joseph Njuguna Gachui. I'm the last born. Now, we are here today appealing to the government to help us because we have a problem in the portion of land where we are standing right now. My dad, who was a freedom fighter, and at some point he was a leader of the freedom fighters in Kenya, really suffered because even some of my elder brothers were not even educated because of the situation that was then by then. At some point, Mzee, together with another partner who was also a freedom fighter by name Brigadier Daiga Ngotho, applied for a portion of land. They applied it on their individual capacity. But at some point, there were some shenanigans who came in, who were land grabbers, and they purported to be freedom fighters, and even later, they purported to be owners of the land. We have really struggled. My elder brothers who are now aged, and now some of them are even ailing, have the problem to follow up, had the problem following up, and so I took over. Now, my dad is now the rate, the other partner is also the rate. We need now assistance, and especially with the new government, because they are really, really looking forward to put things in order. And especially we know one honorable, like Deputy President, the Excellency Deputy President of Kenya, Rigathi Gachagua, is a man full of zeal and to help people, because he himself is a son of the freedom fighters. We are appealing to him, please, please, our dear leader, we know that God chose you and you have taken the leadership of this country to put things in order. Please come for our help, because currently we don't have parents. We are orphans now because our father is dead. Even the other family, their father is also dead. The mothers are not alive now. My two mothers followed up and they were not able to succeed in following up. So they died 2 years ago. We are now left struggling to have assistance of who can help us. Kindly come for our aid now. We are appealing to the government.
Kwa majina naitwa Peter Kagiri Njuguna. Hii shamba ni eka 20 na ni ya watu wawili, Mukudi Daiga na Njuguna Gachui. Shida iko kwa hii shamba, imechukuliwa na matajiri wawili. Mmoja anasema aliuziwa na ndugu yangu, ndugu yetu yule mkubwa, na mimi ndio mkubwa kwa hiyo boma, na hata hii boma ingine haijui huyo mwenye aliuza shamba. Ka usaidizi kutoka kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua atusaidie, sababu sisi ni watoto wa Mau Mau na sisi ndio tumebaki, wazazi wetu wameondoka wote, sasa tumebaki mzazi moja kwa hii boma ya Mukudi Daiga. Naongea na Mheshimiwa Gachagua, tafadhali na kuomba utusaidie, kwa sababu sisi miaka yetu imezidi, na sasa wengine wamekuwa viwete kwa sababu ya hii shamba, wakifikiria. Twakuomba sana utusaidie sana kwa hii shamba.
Kwa majina naitwa Mary Wangui Waiganjo na niko hapa upande wa Thika Makongeni, na nimekuja tu kutafuta usaidizi juu tuko na mashida. Tuko hapa juu ya shamba hii ya baba yangu na baba General na mzee General Gachui, ilinyakuliwa na watu na hatuwajui, lakini sasa tunatafuta solution, yani vile tunaweza rudishiwa hii shamba ya wazazi wetu. Na ningeomba, tungefurahi sana tukiona hii shamba yetu imerudi kwa upande wetu, juu tuko na matatizo mingi, kwa sababu kwa kukaa ni shida, kwa kulima ni shida, hata kwa kujenga ni shida. Kwa hivyo tungeomba hii serikali imeingia ya Rigathi Gachagua tu matuhurumie ili tupate haki yetu, juu wazazi wetu walituachia hii mali na ilikuwa ni ya watoto wake. Kwa hivyo tungeomba mtusaidie. Na pia ningesema ni serikali ihakikishe, juu hapa kuna mashida mingi ya kunyakuliwa mashamba, wajaribu tu kuingilia hii mambo ili kupate na solution mzuri, juu kwa sababu watu wengi wako na mashida. Na sio hapa, hata huko kwetu Naivasha kuna mashida. Kuna setu ingine imenyakuliwa na watu.
Na tungeomba tu serikali watusaidie kwa sababu hatuna nguvu na hatuna uwezo wa kufanya, yani wa kuenda kutafuta hizo nini mali za wazazi wetu.
Ni Nelson Mwangi Njuguna. Mimi ni mmoja, ni mtoto wa mzee Njuguna Gachui, na tukiwa na familia ya Mukundi Ndaiga. Hii shamba wazazi wetu walipewa na serikali kama watu wengine, lakini imeingiliwa na watu wengine ambao wamekuja hapa, wamejenga ma wall, wamelima. Sisi hatuna pahali pa kulima, hatuna pahali pa kujenga, hatukusoma kwa sababu wazee wetu walikuwa wanapigania uhuru. Sasa tunashindwa uhuru ambao ulipiganiwa na wazazi wetu ni huu tuko nao sasa. Tumesumbuka sana. Minister of Lands tumetembea, tumezunguka kwa makoti, mpaka siku moja tukaambiwa nyinyi hamwezi saidikia Kenya hii, pengine kwa Mungu. Sasa tunaomba sasa DP wetu utusaidie ili tuweze kupata mahali pa kukaa na watoto wetu. Manake wazazi wetu wameaga, hakuna mzazi huko. Hatuna mzazi sasa, tuko sisi wenyewe. Sasa sisi tukiaga, kwa sababu tuliambiwa mashamba yetu kwa Mungu, tukiaga watoto watakaa wapi? Hiyo ndio ombi letu kama watoto wa Mau Mau. Sasa tunaomba Deputy President Gachagua utusaidie, uingilie kati, kwa sababu wewe ndio tunaweza saidia sisi. Na mimi najua wewe ukiingia pahali huwa mchezo, huna mchezo, unafanya kazi kabisa. Na uko hapo kufagia makatels wote utuondolee. Minister of Lands nayo pia uingie huku, kwa sababu shida yetu yote ilitoka huku. Mtu shida yetu yote hii shamba iliingia na huyo mtu, kwa sababu yeye ndiye alificha hii file. Tumezunguka kwa hiyo ofisi mpaka ikawa sasa tunaambiwa, kwani mliajiriwa hapa? Mna shida hapa kila siku, kujeni kesho, kujeni kesho kutwa. Tunaomba sana Deputy President utusaidie sana kulingana na maombi yetu, hiyo ndio tuko nayo. Hawa mama unaona hapa nyuma yangu, wengi wanakaa na watoto wao kwa nyumba moja, watoto wametahiri wako kwa nyumba moja. Tunaomba sana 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 serikali hii ambayo iko sasa, nafikiri itatoa ule uchafu wote ambao ulikuwa mbeleni na maaskari wote. Sawa sawa.
Hello. My certificate ndio hii title.
Ĩrauga rĩtwa rĩaku?
Kwa ngiuga rĩa
Isaac Maigua Mwaura Mũthũngũ.
Ndakena.
Thank you muno.
After so many years.
After so many years, thanks also for the support.
Weterera.
Karibu.
Na nona ndanegena nauma Radio Jambo nĩ angĩnegenire kũu.
Oh, nĩ ũthikagĩrĩria Radio Jambo?
Nĩngũthikagĩrĩria ai.
But there are other companies that are rogue. Kamuthi is really credible because they have kept us informed. I was conned myself, me, Isaac Mwaura, before I became an MP before. They said they are going to sell land to us in Kabati. I bought 2 acres there, ostensibly 1.5 million, walitoroka nayo yote. So hawa watu ni wakora, and I'm sure there are so many people who they have swindled, whatever they are, but they should be condemned with the strongest terms that they deserve. But I also want to tell people, when you are selling land out there, be honest with your customers. Tell them the procedure, but also the Ministry of Lands, please hasten so that we can unlock potential. Imagine if this title had gotten out immediately the same year, how far that place would have been. But now 10 years down the line is when you can have the confidence to go and occupy. They should be, those rogue companies should be, I mean, there should be a proper complaint mechanism, not just wait for people to go to court, because they know that will take forever, because they slow down the judicial system. They should actually even be blacklisted, and they should not even be allowed to operate at all. But they should also be forced to reimburse and compensate the money that they actually got from investors.